Kwa nini upo kwenye mazingira kama haya?
Mazingira kama haya, unajua mimi napenda sana kukaa kwenye mazingira kama haya. Napokaa kwenye mazingira kama haya, huwaga napata amani ya moyo. Umeona? Unaona kama maji yanavyotembea vile. Yale maji yanakuambia kitu. Kuna kitu yale maji yanakuambia. Sasa mimi ndio napenda kwa sababu napenda kuongea sana na mazingira.
Lakini watu wanasema kuwa una vitu vingi sana.
Unajua Waswahili wanasema hivi, ishi na watu upate vya watu. Umeona? Sasa mimi sinaona mazingira haya ninayoishi. Umeona? Sasa wewe ndio unaoishi na watu, umeona, unakaa na watu, ndio maana hata akakwambia kwamba mimi nina vitu vingi. Ila mimi naona wewe ndio wenye vitu vingi vya kuniambia.
Unajua watu wanakuogopa sana, sijui kwa nini.
Wananiogopa mimi? Hapana, unajua mimi sina shida yoyote. Sisi tumekaa na mimi. Umeona? Kwani kwa tatizo lolote nimekutokea? Mimi sina tatizo, ni watu wenyewe tu wanaozungumza, lakini mimi sina tatizo lolote.
Sawa, mimi nitakuwa nakuja kukusalimia, tutakuwa tunapiga story.
Nitashukuru sana. Maana wewe itakuwa ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wameamua kukaa na mimi na kuzungumza na mimi. Basi ukiwa unakuja tutakuwa tunazungumza vitu vingi sana. Sawa rafiki yangu?
Sawa. Bye.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Vish.
Vishi. Basi Vishi, wewe ninapokuona utakuwa na mambo mengi sana ya kuniambia. Na hata wewe ninapokuona una vitu vingi sana.
Nilikuwa sijijui.
Una vitu vingi sana.
Alafu wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Dr. Konje.
Dr. Konje. Dr. Konje.
Dr. Konje. Basi sawa, utakuja muda mwingine.
Bye.
Haya, kwa heri.
Mimi leo nimekuja tena kukusalimia. Maana kila siku unakaa huku peke yako, uogopi mwenzako? Mimi huku naogopa hadi kuja, wewe unakaa tu peke yako.
Aha. Unaogopa kuja? Mimi sio kama naogopa kuja. Yaani mimi haya mazingira sasa hivi yamekuwa ni mazingira yangu. Umeona? Kwa hiyo kama wewe unapokuja hivi nitakwambia kwa nini mimi nakaa kwenye mazingira haya. Umeona? Huku najifunza vitu vingi sana.
Alafu mimi leo nimekuja tupige story. Maana hata nyumbani mwenzako sina kazi. Sina kazi zote nimeshamaliza. Kwa hiyo nimekuja tu tupige pige tu story.
Umekuja tupige story eh? Sasa sawa. Nataka tuzungumze, sawa? Tuzungumze ujue kwa nini mimi niko huku, kwa nini napenda kukaa huku. Sasa katika kuzungumza tutazungumza katika mambo haya matano. Umeona? Tutapiga story katika mambo matano. Umeona? Lakini yote hatuyazungumzi leo.
Kwa hiyo tutakuwa tunapiga story siku 5.
Yaani mpaka utapoisha ukija, ukina nini utapiga story kuhusu jambo la kwanza, ukienda ukirudi unapiga story kuhusu jambo la pili, umeona? Ukienda ukirudi unapiga story kuhusu jambo la tatu, umeona? Ukienda ukirudi unapiga story kuhusu jambo la nne, umeona? Ukienda nini tunapiga mpaka jambo la tano.
Basi tupige story, tupige story.
Sasa leo naomba tuzungumzie mapenzi.
Mapenzi.
Unafahamu mapenzi?
Najua.
Yakoje mapenzi? Unafahamuje mapenzi?
Mapenzi ni mtu mnapendana na mwanaume na mwanamke, alafu wanachukuana, wanachumuana mdomo kwa mdomo, alafu wanaenda hadi chumbani.
Sawa. Sasa iko hivi, mapenzi yamegawanyika katika sehemu hizi, si yani yamegawanyika sehemu kama tano hivi. Sasa iko hivi, unajua katika mapenzi kuna mapenzi ya baba kwa watoto wake, umeona? Kuna mapenzi ya mama kwa watoto wake, umeona? Kuna mapenzi ya watoto kwa wazazi wao, umeona? Kuna mapenzi ya jamii kwa jamii, Umeona? Ndio maana hata jamii ikipendana basi inakuwa inajamiiana.
Kwa hiyo jamii yote inajamiana.
Umeona? Ehe, yani jamii inavyopendana jamii kwa jamii, kwa hiyo wanajamiana na shughuli za kijamii zinaenda.
Hii, kujamiana. Mimi najua hadi kujamiana.
Ehe. Sasa lakini siku hizi bwana ilivyo mapenzi yameisha kabisa. Yaani siku hizi mapenzi hakuna. Unakuta mama leo anamtupa mtoto wake. Umeona?
Jamani.
Baba anakimbia familia. Umeona eh? Watoto hawatunzi wazazi wao. Mapenzi ya watoto na familia hakuna, mapenzi ya watoto na wazazi wao hakuna. Jamii haipendani. Sio, unaelewa vizuri, kwa sababu mapenzi kwa wao kwa wao yameisha. Sasa hayo mapenzi unayosema wewe sasa ya kupendana mtu na mtu, mwanamke na mwanaume, hayo ndio kabisa hayafai, yani yamekwisha. Ndio maana leo unaona mtu kamchoma kisu mpenzi wake kamuua.
Kwa hiyo imeisha yale mapenzi.
Yameisha sasa hivi mapenzi, hakuna mapenzi, watu wanatamaa. Umeona? Ndio maana unakuta leo visa vya mapenzi kuuana ni vingi. Umeona? Ndoa nyingi zinavunjika. Sisi unanielewa vizuri. Kwa hiyo binadamu sasa hivi mapenzi hawana. Watu wanatamaa siku hizi. Umenielewa eh?
Ndio, wanasema hivi huo una tamaa ili upate hela. Wanasema mapenzi, mapenzi, mapenzi ni pesa.
Ehe. Sasa ndio maana mimi nawaepuka sana binadamu kwa sababu binadamu sasa hivi yani hawana utu. Umeona? Na kingine kinachowadanganya hii mitandao ya kijamii tunaita social media.
Hii hapa kuna nanili, kuna YouTube, alafu kuna TikTok.
Ehe, si kuna Facebook, si kuna nini. Sasa watu wanakuwa wanaishi maisha feki. Mtu anaona kwenye mitandao anatumia mafilter, anafanya nini, anafanya hivi. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anaona kumbe mwenzangu anaishi vizuri, kumbe mwenzie ana feki, sio maisha ya kweli. Umeona? Yeye naye anaenda anafanya vile, ndio wengine unakuta wanafanya mapenzi ni biashara. Umeona? Ndio anatokea mambo kama haya.
Alafu anafanya mapenzi biashara, afu hamna hata mtaji.
Ehe. Kumbe unafahamu. Sasa mimi unavyoona nimekaa huku, sitaki mambo ya social media, sawa? Sitaki mambo ya Facebook, sitaki mambo ya YouTube, sitaki mambo ya TV. Nimeamua kukaa kwenye mazingira kama haya, nirudi kwenye mazingira ya zamani.
Hivi kaka,
Na
wewe kama mwanaume uwaga mnaongea nini na mwanaume mwenzenu Dr. Konje?
Konje huyu huyu.
Ndiyo Dr. Konje.
Kiukweli bwana, kama mimi binafsi sijawahi kuzungumza kitu chochote, ila kwenye kumbukumbu, kwenye akili yangu kumbukumbu inakuja, huyo Dr. Konje unamzungumzia wewe, marehemu babu yetu yule Rogers yule, unamkumbuka aliyofariki mwaka jana? Ehe. Sasa yule ndo alikuwa rafiki yake, na kuna jina fulani hivi walijipaga wenyewe, ila mimi lishanitokaga lile jina. Yaani ndo walikuwa wanapenda sana kujiita, wanakaa sehemu wanazungumza. Lakini tangu babu yetu afariki sijawahi kuona mtu mwingine tena wa kuzungumza na Konje.
Basi mwe mnazungumza naye, maana yule ni mwanaume mwenzenu, msimtenge.
Ah, kiukweli mimi mwenyewe binafsi sijawahi kujifikiria kitu kama hicho, kwa maana jinsi mazingira alivyo, yani alivyokuwa naye mazingira yake, kwa kweli hata mwenyewe inamtiaga wasiwasi. Au ni muda mwingi unakuta yuko kwenye mapori tu, mara kwenye mito. Ni mtu anaweza nikakwambia ni wa ajabu.
Dr. Konje
Naam.
eti kule mtaani kwetu kule napokaa mimi kule, eti wanakuambia tu wewe mtu mbaya.
Kwa mimi ni mtu mbaya. Unajua binadamu bwana walivyo. Binadamu anaweza akasikia jambo, sawa? Akishasikia jambo, unanielewa vizuri? Basi yeye akaenda kuliongelea kama ndio yeye kaliona. Umeona? Kwa hiyo binadamu siku zote ni wabaya, alafu binadamu maneno ya kuambiwa sio mazuri.
Umeona? Anaweza akaambiwa jambo, halichunguzi, halifanyi, naye analipeleka hivyo hivyo. Umeona? Ndio maana unakuta binadamu wanazushiana sana ubaya. Sasa ukiacha hivyo, leo katika ile jambo letu lile, leo tuko katika jambo la pili.
Hii alafu yanabaki matatu.
Ehe, baki matatu. Sasa leo tunazungumzia utu. Tunazungumzia utu. Unajua siku hizi bwana, binadamu amekosa kabisa utu. Sisi unanielewa vizuri? Unaweza kukuta yani mzee wa miaka 60, 55 huko, umeona, akabaka mtoto wa miaka 2 3.
Anabaka kama anavyobakana kweli kweli vile.
Hivyo hivyo. Na unakuta sasa hivi mkubwa hamhurumii mdogo. Umeona? Mdogo hamheshimu mkubwa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia siku hizi binadamu wamekosa utu kabisa. Alafu kingine unakuta watu wanamkamata albino. Wanachukua albino, wanakata viungo vyake, wanaua eti wapate utajiri.
Hii jamani, yule pia anamkatakata mikono yake jamani, yule mweupe. Hii sio anamuumiza.
Ndio hivyo nakwambia watu siku hizi wamekosa utu, watu wanauana ovyo ovyo, umeona? Watu hawana huruma. Umeona? Kwa hiyo unaona mimi nakaa huku na miti, yani bora ukae na miti, ukilala hapo inakupuliza upepo, inakupiga upepo vizuri, unapata upepo unalala. Umechoka, unasikia kiu, unaingia mtoni, unakunywa maji, unatulia zako. Umeona? Unaepukana na zile karaha za binadamu, kwa sababu binadamu siku hizi hawana utu. Umeona? Hawapendani, watu wanauana ovyo. Umeona? Ndio maana mimi nikaamua nije nikae huku peke yangu niwe na tafakari. Kwa nini utu hakuna? Kwa nini watu wanakosa utu? Umeona? Nikikaa huku nitakuwa na majibu. Kwa nini watu wanakosa utu? Sasa leo naomba tuishie hapa, kwa sababu kuna sehemu nataka kuwahi kidogo. Kuna mitego yangu nimeweka pale ya samaki, isije ikaliwa na kenge. Sawa?
Samaki, mimi napenda samaki.
Basi siku nyingine ukija nitakuwekea.
Niwekee yule mkubwa mkubwa ambaye anakaa hivi, afu ana kichwa kikubwa kikubwa, afu jicho lake kama analembwa lembwa hivi. Sawa?